Unaambiwa tembea ujionee au baki na Ayo TV tukuletee. Kutoka Manyara mpaka Iringa, Gangilonga, jiwe linaloongea. Tumefunga safari kuja kufahamu imekuwaje, maajabu gani mpaka linapelekea jiwe linazungumza. Hii ni Ayo TV na Millard Ayo. Mimi naitwa Charles Mangwe. Tupo na mwenyeji wetu ambaye ametupokea hapa kwa siku ya leo na atatufahamisha pia historia ya jiwe hili la Gangilonga mpaka sasa na maajabu yake ambayo yanapatikana katika jiwe hili.
Naitwa Erasto Gwerino Ndenga, ni afisa wa ulinzi na usalama wa maeneo ya jiwe Gangilonga.
Tumesikia ama kwanza tunakuwa tunasikia kwamba Gangilonga jiwe linazungumza, jiwe linaongea. Pengine tupitishe historia ya jiwe hili la Gangilonga.
Historia ya jiwe Gangilonga, kwanza kabisa kama ijaribu kupitia pale kwenye kibao pameandikwa kwamba ni Gangilonga, maana yake ni jiwe linalosema. Alafu kama imebahatika kuona kuna maneno mengine kwa Kilugha pale kwamba yameandikwa Iganga Yegilonga, maana yake ni jiwe linaloongea.
Haya ni kwa Kihehe.
Kwa Kihehe Iganga Yegilonga. Kwa hiyo ni mahali ambapo babu zetu walipachagua kwamba ni sehemu sahihi wakati wa kipindi cha vita. Kabla hajaingia kupigana katika vita hivyo, walikuwa wanakuja hapa kwanza kuja kuuliza kwenye hili jiwe. Na namna kuuliza walikuwa wanafanyaje? Walikuwa wanatumia imani za mila na desturi, manake kwa nia ya matambiko. Wakishatambika basi baadaye jiwe linaanza kusema kwamba katika vita hii mtaenda kushinda, mwende, au hii vita mtashindwa, msiende. Kwa hiyo wamekuwa wakiitumia kwa namna hiyo.
Na baada ya hapo sasa pengine jiwe hili linaendelea kuzungumza ama hali ikoje?
Kwa sasa haizungumzi.
Kwa nini?
Kinachopelekea jiwe lisizungumze baada ya nchi kupata uhuru, zile imani za mila na desturi zilipigwa marufuku. Kwa nini leo hii? Kwa sababu ingekuwa hivi, jiwe lingeendelea kuzungumza mpaka sasa, kungekuwa na madhara. Kwa sababu silikuwa inazungumza kwa habari ya mambo ya utawala wa kichifu. Manake chifu angetaka mambo yake yaende na serikali ingetaka mambo yake yaende. Na huenda utawala wa kichifu ungepingana mambo ya serikali. Na ndio maana baada ya serikali kuona hivyo, cha kwanza kabisa watu walio wanaamini imani za machifu ikabidi wastopishe kwanza upande mwingine, alafu kuwahamisha watu kutoka kwenye imani za kuamini machifu na kuwaunganisha watu wote wawe kitu hiki kimoja, wawe na imani na serikali. Ndio maana sababu ambayo ilipelekea jiwe isiendelee kuzungumza.
Kwa sasa tunavyozungumza jiwe halizungumzi.
Kwa sasa jiwe haizungumzi.
Ukiachana kuzungumza kwa jiwe, pengine ni maajabu gani ambayo yanapatikana katika jiwe hili la Gangilonga?
Maajabu yaliyopo, kuna sehemu ya bao ambapo askari wakiwa hapa juu wakiwa wanasoma location za maadui zao kwamba ni wapi ni upande upi wanakotokea.
Askari wa aina gani wanazungumzia?
Wa Chifu Mkwawa miaka hiyo walikuwa wanacheza bao katika jiwe hili hapa.
Miaka hiyo. Na ukubwa wa hili jiwe tunaona hapa tupo juu kabisa kileleni. Tuna mji wa Iringa wote tunauona tukiwa hapa juu. Pengine ukubwa wa hili jiwe na urefu wake ni kiasi gani?
Ukubwa hapa juu sijaupata, lakini urefu kutoka chini mpaka juu ni mita 45.
Urefu tokea chini mpaka juu. Okay. Na wageni, bila shaka wageni huwa wanakuja hapa Gangilonga kuja kufahamu historia ya jiwe hili. Pengine ni aina gani ya wageni ambao wanakuja hapa?
Wa kwanza kabisa ni watalii wa ndani wanakuja, pia na wageni wa nje nao wanafika.
Kwa maana nje ya mkoa wa Iringa ama nje ya nchi?
Hata nje ya mkoa wa Iringa wanakuja, hata nje ya nchi nao wanakuja.
Na utaratibu wa kuja mpaka kufika kwenye jiwe hapa ukoje kwa mtu ambaye afahamu anatamani kufika Gangilonga? Utaratibu upoje?
Utaratibu, akifika ofisini kwanza najirejisti kwenye kitabu cha wageni. Akishajirejisti kwenye kitabu cha wageni atapewa historia. Akishapewa historia basi atapandishwa moja kwa moja juu ya jiwe.
Sawa, tukizungumzia swala la wageni kuja hapa, pengine mnaweza mkapata wageni kiasi gani kwa siku na gharama zake zikoje?
Mara nyingi sana kwa siku kama kutakuwa na wageni wengi, unaweza kukuta kwamba kwa siku kuna wageni, wanaweza katokea wageni hata 30.
Kwa siku moja?
Ehe, kukiwa kipindi kumetulia tu, wageni 30 wanaweza kaingia.
Sisi ambavyo tumefika muda huu hapa, pengine kuna wageni nyuma yetu wameshakuja kwa siku ya leo.
Hapana, nyinyi ni wa kwanza.
Tumeona jiwe ni refu sana mpaka kupanda huku juu na inahitaji pia mtu nguvu kidogo iwepo. Pengine mtu anakuja katika jiwe hili la Gangilonga lakini anatamani kufika huku juu, lakini uwezo wa kupita hata njia ambayo tunapita pia ni ndogo. Kwa mtu kama ni afya kidogo imejaa kidogo inakuwa changamoto. Pengine watu wa hivi mnawasaidiaje kufika mpaka huku juu kileleni?
Watu wa namna hiyo huwa tunawapandisha, huwa tunatumia wakati mwingine tunawashika mikono, tunawavuta taratibu taratibu. Na kuna wengine ambao wanakuja ni vikongwe kabisa, wanafika mpaka hapa juu.
Wanafika mpaka juu.
Nao hivyo hivyo wengine wao tunakamata, tunawabeba kabisa mpaka kuwafikisha mpaka kileleni.
Haijawahi kutokea kwamba mgeni amekuja huku lakini akapata changamoto yoyote katika hili jiwe, labda akadhurika, pengine kwa sababu jiwe ni refu, umesema ni umbali mrefu sana kutokea chini mpaka juu, pengine hakuna shida yoyote imewahi kutokea?
Hakuna shida ambayo ishawahi.
Ni wa aina gani wageni ambao wengi wanakuja kwenye jiwe hili la Gangilonga?
Walio wengi sana wakazi wa mkoani wanakuja, lao wanakuja, lakini sio kwa asilimia kubwa ile. Wengi sana wanatoka mikoani.
Kwa hiyo wanayekuja Iringa ni wachache kuliko ambao wanatoka nje ya mkoa wa Iringa.
Ndio.
Unadhani kwa nini wazao ama wakazi wapo wanashindwa kufika hapa ili hali ni karibu, lakini watu wanatoka mbali wanakuja mpaka hapa?
Issue nyingine kwamba wakati mwingine wanakuwa hawaelewi kwamba nini maana ya utalii. Hivyo vitu wanakuwa hawana interest yoyote ile. Kwa hiyo wanaona ni vitu vya kawaida tu. Sifa ya jiwe Gangilonga, kwanza ukipanda hapa juu, mji wote wa Iringa unauona. Sifa ya pili, kuna baadhi ya sehemu za bao walipokuwa wanacheza askari wetu wakati wa kipindi cha vita, wakati wakiwa wanasoma location za maadui zao. Mimi ni washawishi tu ndugu zanguni wa Tanzania kwamba karibuni katika vivutio vyetu vilivyopo ndani ya mkoa wa Iringa, ili tupate sifa mojawapo ya mkoa wetu wa vivutio vyetu vya utalii vilivyopo ndani ya mkoa. Sifa mojawapo, kija jiwe Gangilonga, mji wote unauona. Pia pana upepo mzuri.
Hakuna watu ambao wanakuja labda kufanya tambiko na tamaduni zao labda zile za kimila nini? Hakuna watu wanakuja kufanya vitu kama hivyo hapa kwenye mawe?
Hapana, kwa sasa havipo.
Ama hamruhusu kufanyika hivyo?
Kwa sasa havipo na haturuhusu kufanya hivyo.
Hapa nipo katika jiwe Gangilonga, juu kabisa kileleni katika mkoa huu wa Iringa, kutokea Manyara mpaka Iringa kuja kufahamu maajabu na vivutio ambavyo vipo katika jiwe hili la Gangilonga, jiwe ambalo linazungumza, jiwe ambalo lina historia yake, jiwe lenye urefu wa mita 45 kutokea chini mpaka juu. Nikiwa hapa, mandhari ya mkoa wa Iringa yote naiona nikiwa hapa, lakini pia tunaambiwa wakazi wa mkoa wa Iringa ni wachache ambao wanakuja kutembelea vivutio hivi, tofauti na wakazi wa mikoa mingine ambao wamekuwa wakifunga safari kuja hapa kufahamu maajabu na historia ya jiwe hili. Lakini pia kuja katika jiwe hili kuna kiingilio ambacho unalipa we Mtanzania, lakini pia hata yule ambaye anatoka nje ya mipaka ya Tanzania pia kuna kiingilio ambacho wanalipa na kuweza kupita kuingia hapa na kukutana na ndugu zetu ambao wanatupitisha kwenye historia ya jiwe hili na kufahamu mengi zaidi ambayo kama sisi mwanzo tulikuwa tuyafahamu. Sasa kupitia Ayo TV na Millard Ayo tumekuja kufahamu mengi sana kuhusiana na ile jiwe ambalo linazungumza, jiwe ambalo lina maajabu yake. Hii ni ripoti ya Ayo TV kutoka Iringa. Mimi naitwa Charles Mangwe.